Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya. Mosi, katika Chama cha Mapinduzi ile R4, 4R alizokuja nazo zimetujengea harmony katika Chama chetu cha Mapinduzi, ndani ya chama na nje ya Chama cha Mapinduzi. Mkoa wa Songwe, hususan wilaya ya Momba, ni wilaya yenye upinzani wa hali ya juu. Lakini sisi tunapokuwa huko site tunashindana kwa hoja, kunyang'anyana kutaka kugombea kushinda ili kushika dola. Lakini tunapokuja katika masuala ya kijamii tunaishi kama ndugu moja. Tunashirikiana katika misiba, tunashirikiana katika harusi, tunashirikiana katika ujenzi wa kuleta maendeleo ya mkoa wetu, hususan wilaya ya Momba. Leo ni ushahidi, yupo katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amefika hapa si kwa sababu ya chuki, amekuja kushuhudia kwamba kazi anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan ni mambo mazuri yanayogusa hata wao. Wanapita katika barabara, wanashuhudia na kutumia umeme, maji na mambo mengine yote. Katika hili hawana hoja. Lakini mtu yeyote hawezi kusifia mke wako hata angekuwa mzuri kiasi gani. Katika hilo wanazo hoja zao ambazo hazina msingi, lakini katika shughuli zote za maendeleo, hata ungesimamisha hapa angesema hii kuleta wilaya tu kujengwa hapa Chitete kwake hata Chadema ni faraja. Vinginevyo ingejengwa Tunduma ambako yeye anapoishi huko asingefaidika, lakini kujengwa huko anafaidika na maamuzi mazuri ya Chama cha Mapinduzi.
Nataka niungane na maneno yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwangu mimi nilipomuona niliona kabisa kwamba 4R za Mama Samia zimekamilika katika Momba. Maendeleo ndugu zangu hayana chama. Ukikaa ukaanza kupiga makelele huko, maana unajua ilivyo, kuna katabia kamoja tuliwahi kusimuliwa zamani kwamba maendeleo yana tabia kubwa mbili, kiachia nyingine zile ndogo ndogo, lakini zile kubwa hasa ni mbili. Moja, maendeleo yanatafsiri kesho iliyo nzuri au iliyo mbaya, maana yote maendeleo. Lakini maendeleo yana tabia ya pili ya kuamsha changamoto mpya. Sasa kama wewe hutokubali kwamba kuna hizo tabia kubwa mbili, basi utakuwa ni kiumbe wa ajabu kweli kweli duniani. Na ndiyo maana siku zote ninavyokwenda, na hata juzi wenzetu hao walikwenda kuchaguana kutafuta mwenyekiti mpya, nadhani baada ya kuona mwenyekiti aliyepita kwamba kidogo ana matatizo, kwa hiyo tunafikiri tuweke mpya. Sasa huyo mpya aliyekuja changamoto ziliibuka mpaka leo hapajakaa vizuri nyumba ya jirani. Kwa hiyo ndio maendeleo, au sio? Mmeona kwamba yule wa zamani akae pembeni, huyu mpya amekuja, mpaka saizi bado kuna wengine wanasema huyu ovyo. Mwenyekiti anakuja na reform sijui kitu gani, wengine wanasema huyu mwehu hataki sisi tugombee, anataka kuwa binafsi. Sasa ni kila kitu kina mambo yake, au sio? Watu wa Momba mnataka maendeleo. Maendeleo ni kwamba lazima ugombee uchaguzi. Bila kugombea mzee hakuna maendeleo Momba sijui hapa. Kwa hiyo lazima ugombee. Sasa wewe kama nyinyi kwenu nasema no election, no reform. Sisi mzee tunakwenda kugombea, tutashinda, alafu tutaendelea kufanya mambo yetu, nyinyi endeleeni kupiga kelele. Lakini mkitaka maendeleo yanayogusa watu, ni lazima tushiriki uchaguzi, kwa sababu hiyo ndio mfumo wa demokrasia tuliokubaliana katika nchi hii. Hakuna mfumo wa demokrasia kwamba ukae wewe na Condester muamue juu ya hatima watu wa Momba. Hiyo haipo. Hatima ya Momba itaamuliwa na watu wote wa Momba na kuwajumlisha ndugu zao wa Tanzania. Hiyo ndiyo demokrasia. Sasa chama chako kina jina zuri, Chama cha Demokrasia. Hebu nyuwezaneni kidogo kuweka demokrasia, mambo yakae vizuri.